Unasema kickboxing ama unasema combat sports zote za Kenya?
Zote, as in terms of Yeah, hata boxing.
Hadi boxing. Number one thing ni leadership. Hiyo ni kitu ya kwanza nitasema, because I think leaders wetu pia mara mingi wanangojea saa zile kuna games ndio wanakuja kuface reality kwa vitu kama media, because muambia watu kila siku media ni power. Na pia hata media pia nitaingia kiasi ya kuwa Wacha tu niseme kweli, umeniuliza swali.
Ah, no. Sawa, sawa,
Media pia iko hivi. Media unapata inaweza push athletics, inaweza push rugby, inaweza push football, but hizi game zingine hazitapushiwa. Kwa nini? Wale wenye wako federation pia wajui vile wanaweza face hizi medias, waambie tunataka interview, mtusaidie hivi na hivi. Juu without media yenyewe hamwezi julikana mahali, na without media there is no way hata government inajua kuna game fulani iko mahali. Juu kama saizi hatungekuja hapa, nani anajua kickboxing? For sure watu wanajua boxing na watu wanajua taekwondo, alafu ikizidi, I think hizo ndizo martial arts watu wanajua hapa Kenya, na karate wanajua juu ya kung fu kuwatch. So ni sisi pia kama viongozi kujipush, na ya pili tuache hii maneno ya briefcase federations. Ndio maana CS wetu Ababu Namwamba alituambia vizuri, sahii hataki federations zenye zitakuwa briefcase federations. Lazima kuwe na locality inajulikana ofisi iko wapi, pesa zikitolewa wachezaji wetu wananufaikaje. Cause tumekuwa na tabia ya saizi national team inachaguliwa tuende tu represent Kenya nje, unachagua watu kulingana na wenye unajuana nao, wamerudi kwa mfuko, labda wametoa kitu wakapatia officials kwa federation. Ingine pia inatuua sana, tribal line. Hiyo inatua kwa kila kitu. Unapata mtu ni mzuri, saizi tumeweka kwa akili football inachezagwa na watu wa Western na Nyanza. No, football inaweza chezwa hata na watu wa Central na kila mtu. Saizi mmeshtuka jia Chepchirchir ako hapa kickboxing, watu wamezoea eti tunawaona wakikimbia. No, anybody can do sports yoyote kulingana na uwezo wako na passion yenye uko nayo. So mi naweza sema hivi, leadership yetu ikakuwa vizuri, I think tunanyorosha kila kitu. Juu hata nikiangalia football vizuri, unapata football watu wengi wanatoka Nairobi. Ukienda Western, ukienda Nyanza, ukienda Central, ukienda kila mahali, waingie mashinani waanze kutoa wale wachezaji wazuri, tutapata wachezaji wazuri wenye wata represent our country kwa hizi arts zote. So mi chenye naweza sema tu ni leadership yetu change na ikuwe na manufaa kwa vijana. Juu naambiaga watu daily, hatuwezi kuwa na FKF kama tuna footballers, hatuwezi kuwa na World Kickboxing Federation ama BFK, Boxing Federation of Kenya, kama tuna fighters. Fighters ndio mabosi wetu. Lakini sasa viongozi wakishawekwa pale kwa ofisi, wamekalia pale, au ni kama hao ndio lazima control kila kitu, na wanaua wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi ni wazuri zaidi.
Hebu nikuulize, umesema, oh, I think umeongea in general about football nini, si ndio? In general. Now back to you guys. We kama president, what are you doing in that office?